Yeah. Kimsingi watu wengi wameona kama imekuwa ni surprise. So kwa Watanzania ambao wametazama, hata kwa sisi watu wa habari hatuku expect tutamuona Ommy Dimpoz kwenye list ya majudges wa Star Times. Hata before pia hatukuwahi wa Bongo Star Search, I mean. Before hatukuwahi kukuona pia na ukaribu wowote na hii team na kadhalika. Share with us, ilikuwa kwa vipi? Kuna process yoyote ambayo Ommy Dimpoz mwenyewe alitamani pengine kushiriki akabonga na madam ama nini, na mchakato ulikuwa kwa vipi pengine mpaka tunakuona leo umeintroduciwa as one of the judges?
Nachoweza kusema kiukweli hata mimi nilikuwa surprised baada ya manager wangu Miss Seven Mosha kuniambia, bwana, kuna kazi imekuja hapa ya wewe kuwa mmoja wa washiriki wa Bongo Star Search. Na ukiangalia pia na ukaribu na madam kwa muda mrefu tumeweza kufahamiana. Unajua kama madam ni mama wa industry, kwa hiyo ana mahusiano mazuri almost na kila mtu. Kwa hiyo ilivyokuja, kwa hiyo tukaidiscuss na kuangalia ratiba zetu ziko vipi, kwa kuzingatia pia na mimi natakiwa kutoa album na nini, na nikasema, kwa hiyo tukajaribu kuangalia ratiba zao na zetu, tukaona haitatuathiri. Kwa kasema basi haina shida, tukaingia makubaliano ya na wadau husika Benchmark pamoja na watu wa Star Times. Kwa hiyo ndo tumefikia hapa unapona, lakini pia ni nafasi nzuri na kubwa, kwa sababu at the end of the day kuna umuhimu na sisi, pengine inawezekana mshindi akatokea kwenye timu yangu. Kwa hiyo itakuwa pia ni kitu kizuri kwangu kwamba Bongo Star Search yangu ya kwanza nimeshiriki na mshindi ametokea kwenye mikono yangu. Kwa hiyo hicho ndo kwangu nachokiangalia zaidi, lakini na najaribu na mimi kuja kuleta changamoto kwenye shindano kwamba tupate mshindi wa ukweli na ambaye pengine atakuja kuwa star mkubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Kuna ugumu wote ambao ulitokea wakati ambao mnapewa hizi taarifa za kwamba unatakiwa ujoin kulingana na kile ambacho kimetokea baada ya hili hatihati ya mshindi wa aliyopita kwenye awamu ya nyuma hapa na brand ya Ommy Dimpoz vile vile, kwa sababu kuna baadhi ya watu waliamini pengine Star Times, I mean Bongo Star Search itakuwa imekufa kulingana na kilichotokea, kashfa ni nzito na kadhalika. Niambie ambacho mlikifikiria hasa katika kuilinda brand ya Ommy Dimpoz na kile ambacho kinaendelea.
Cha kwanza, kama unavyojua maneno maneno yatokea na nini, japo mimi sikujua undani wake zaidi ni nini, lakini kuna vitu kama mimi na management yangu tayari tulishaviangalia na kuvipitia, na ndio maana tukakubali kwamba okay, tutakuwa pamoja kwenye ushiriki wa hili swala la Bongo Star Search. Kwa hiyo tayari tulishajihakikishia kwamba hichi tunachoenda kushiriki tunashiriki kitu sahihi na hakuna longolongo, na tukapata uhakika kwamba kuna vitu vingine tayari vilikuwa viko sorted na nini. Kwa hiyo hicho ndo cha muhimu na sisi tulizingatia.
Okay.
Kwa hiyo hakukuwa na ukakasi sana, kwa sababu kila kitu kiliwekwa wazi, kulikuwa na majadiliano, si kitu kwamba tu nimeamka nimeambiwa kesho nimekuja kwenye press.
Yeah.
Ni vitu ambavyo vimetake process kidogo mpaka mimi kufikia hapa, kama unavyosema, na kujaribu kuangalia kwamba bado kwa platform kama ya Bongo Star Search, na mimi ningependelea iendelee kuwepo miaka na miaka kama ilivyoanza.
Okay, mimi ningependa kujua kitu kimoja. Tumezoea kuona kwenye michuano hii baadhi ya washiriki wakitoka, watu wanaongea sana, pengine inaonekana hawakustahili kutoka, labda wangeendelea kubaki. So kama judge katika msimu huu umejipangaje pengine kwa changamoto kama hizo?
Kama unavyojua, kwenye mambo haya kuna kitu kimoja, unajua kuna mwingine anaweza akawa anakupenda Ommy kama musician kwa maana anavutiwa na nyimbo zako. Kuna mwingine anaweza kukupenda kutokana labda anavutiwa na sura, mwingine anavutiwa unavyoongea, kuna mambo mengi. Kuna mwingine mara nyingi kwenye mambo kama haya ya mashindano anaweza akaja mtu labda story yake ya kimaisha ikamfanya apate sympathy ile ya watu. Kwa hiyo watu wakajikuta wanampenda, wanaona huyu anastahili labda kutokana ametoka kwenye maisha magumu, labda huyu ndo anastahili kushinda. Lakini kiukweli, kiuhalisia kuna mtu mwingine ni mkali ambaye kwa vigezo vinavyotakiwa vya shindano ndo anastahili kushinda. Kwa hiyo yule akitoka lazima maneno yawepo. Kwa hiyo nafikiri sisi hatuwezi kusema tutakuja kuzimaliza hizo changamoto. Inawezekana zitatokea tena. Kwa hiyo ni swala tu la kujipanga na kujua kwamba tutakabiliana nao vipi, lakini cha msingi zaidi tutajaribu kupambana ili tupate mshindi ambaye anastahili.
Hapo kwa mshiriki inaweza kutokea labda mtu watu wamempenda tu, mtaa umemuelewa, alafu pengine Ommy siku moja ukamkataa yule mtu, hauogopi pengine mashabiki wanaweza kukuchukia kupitia issue kama hiyo?
Yeah. Ndo swali ile alitofautiana na ile iliyopita, lakini mwisho wa siku kwa mimi nitasimamia haki zaidi. Na wanasema siku zote pia usililie tu, manake katika hivi vitu kutengeneza star kuna mambo mengi. Kuna mtu unaweza ukasema okay, huyu anaweza labda anastahili kwa sauti yake, lakini hawezi kuja kuwa star. Umeelewa? Lakini kuna mwingine labda sauti ni kitu kidogo tu, ila vitu vingine vyote vilivyobaki, pengine sauti yake ni 20%, lakini 80% yote huyu anafaa kuwa star.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo itakuwa ni changamoto, na uzuri tuna wakongwe wawili wa shindano na sisi tumeongezeka, na kama unavyojua pia uwezo wa Christian Bella. So what I believe ni kwamba tutapata superstar.
Yeah, kwa kifupi kwa kumalizia, turudi kwenye upande wako. By the way, tumeona kumekuwa kuna hashtags za ujio wa album yako mpya na kadhalika. Tell us about your album, especially mwaka 2020. Why umekuwa ni mwaka ambao umeanza na hatihati za Ommy Dimpoz na album, na pengine watu waitarajie lini, kwa sababu tumeona kama muda unaenda watu unawatamanisha na nini, alafu hatuoni kile ambacho watu wana expect kwa wakati pengine.
Yeah, hype ni nzuri zaidi, lakini album nayotaka kutoa is very special na imefocus zaidi kwenye kuimba zaidi. Maana kama umegundua, imekuwa miziki, najaribu kuavoid sana ile miziki ya trend naweza kusema, ambayo ukitoa siku mbili siku tatu inaweza ikawa hit song, lakini bado miziki haikai, umeelewa?
Yeah.
Lakini kwa hiyo nataka iwe album ambayo mtu akisikiza asema da, kweli Ommy alidedicate.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nimerekodi nyimbo nyingi sana na bado naendelea kurekodi kwa sababu napata mawazo mapya, nasikiza miziki ya wenzetu kupata new ideas na nini na nini. Kwa hiyo nachotaka kujaribu pia, sitaki mziki ambao mtu akisikia sema labda Ommy amemcopy fulani au amekopi kitu fulani au amekopi trend fulani. Kujaribu kuchanganya mziki ambao uta sound Kiafrika, uta sound kibongo flavor na uta sound yani mziki ambao uko matured zaidi, kwamba mtu akisikiliza ana enjoy.
Okay.
Si umeelewa? Mfano kama mimi binafsi ukiniuliza katika nyimbo zangu nimetoa, ukiangalia ipi ilofanya vizuri na ambayo haijafanya vizuri, lakini nitakwambia nyimbo ambayo nimeenjoy mpaka sasa hivi, na kiukweli sikupata moment nayo nzuri kwa sababu nilitoa baada kama wiki mbili ndo nikapata matatizo ya kuumwa na nini, ilikuwa Yanje. Kwa hiyo sasa hata leo ukitoka hapo ukienda kusikiza Yanje, nadhani utanielewa nini ninachomaanisha kuhusu album. Kwa hiyo nataka album ambayo itakuwa ina kuonyesha uwezo zaidi kwenye uimbaji na kila kitu.
Okay, maana yake ni kwamba bado iko jikoni.
Ya bado iko jikoni.
Itakuwa na package ya ngoma ngapi pengine labda kwa mtu ambaye anatamani kufahamu?
Kiukweli si chini ya ngoma 15.
Okay.
Si chini ya ngoma 15, na nataka ngoma zote ziwe mpya kabisa ambazo watu hawajawahi kusikia.
Oh yeah.
Pengine hata nikitoa introduction, nitatoa introduction video na achia na album ili watu waweze kusikiza, at least mtu asiskip kila kitu awe anakisikia ni kipya.
Yeah. Yeah man. Yeah man. Kweli yeah.
Sio album unajaza nyimbo sita watu washazisikia.
Yeah, for sure man.
Unaona ya.
Yeah, kweli mwaka
Na kwa kuzingatia sijawahi kutoa album katika maisha yangu.
yeah, for sure man.
Kwa hiyo ni
So tuitarajie mwaka huu 2020.
inshallah mwaka huu ni haya mambo ya corona alitu slow down.
Yeah. Yeah.
Lakini nashukuru Mungu maisha yamerudi kama kawaida, tunaweza kusogeleana na nini. Kwa hiyo naona ni muda mwafaka wakati huu. Nafikiri najaribu tu kuangalia hapa saizi changamoto ni Watanzania wote focusing iko kujua viongozi wetu wapya na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hii ndio time kidogo ambayo naweza kuipisha, lakini baada hapo tu
Na kweli umekuwa ni mwaka wa baraka kwa sababu ni mwaka ambao kwangu ni wa mara ya kwanza kuona pia Ommy Dimpoz akiposti picha ama video zenye uhusiano na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke wake. You understand?
sijui hata niongee nini.
Of course watu wengi wako kwenye question mark. Kinachoonekana ni kama kuna mahusiano, umenielewa vizuri, lakini bado watu hawajaamini kwamba ni kweli kuna mahusiano au la.
Lakini kama
Pengine labda unaweza kusimplify hilo kwa watu ambao wanamfuatilia Ommy ili kuweza kufahamu undani wa hili.
kiukweli huu mwaka haujaisha bado, na mimi nachoahidi ni kwamba inawezekana Mambo yakawa mazuri kuliko hayo mloyaona.
Yeah man.
Kwa hiyo kwa sasa tuachie hapo, lakini mambo ni mazuri.
Alafu kingine yule alikuwa ni ex wa Idris Sultan.
Kwa hiyo tutarajia harusi.
Sio kweli, hata tumuite sasa hivi. Wewe Idi, we kipara. Ah, anahojiwa.
Okay.
Yeah.
Alijisingizia.
Kwa hiyo kwa picha hilo tutarajia kuna harusi au kabla mwaka huu kuisha.
Ah, you never know. Unaweza ukashangaa pale Ommy anaingia naye kama msizwa.
Au sio? Sawa sawa. Thanks for your time.
Poleni sana kwa kusubiri, waandishi wa habari, marafiki zangu. Mkusanyiko huu ni watambue wadhamini wetu Star Times wakiongozwa na David Malisa. Kwa ujumla karibuni sana. Nafikiri tunaonyeshwa live kupitia Millard Ayo. Kwa ujumla niwakaribishe sana na tuende direct kumwambia sababu ambayo imetuleta hapa. Naomba nianze kwa kushukuru Mungu kwa yote. And then kama mnakumbuka tulifanya uzinduzi juzi hapa, kuzindua Bongo Star Search ya msimu wa 11. Na tulizindua pale. Sasa niseme tu kwamba dhumuni kubwa sana la mkusanyiko wetu wa leo ni kutambulisha majaji wapya. Sitaki kulemba sana. Nataka niwaambie, tuliwaambia tunawaheshimu sana, tutawatambulisha rasmi wao kama wao. Mimi kama mimi Rita Paulsen naendelea kuwa chief judge ambaye ni jaji mkuu kwa Kiswahili. Joachim Kimario anaendelea kuwa chief judge. Anaendelea, sorry, kuwa judge. Yeah. Takataje mara mbili? Tuwezi kata mara mbili. Haya. Joachim anaendelea kuwa judge. Tuko naye. Ana tu rasta lakini ni Master J yule yule. Aha. Omar Nyembo Dimples naye ni jaji wetu mpya. Jamani, mbona tumshangilie? Ommy Dimpoz ni jaji wetu mpya. And then anakuja Christian Bella. Christian Bella pia ni jaji wetu mpya. Karibu sana Christian Bella.
Asante sana.
And of course host wetu ambaye atakuwa anaendesha kipindi anaendelea kuwa Idris Sultan. Na nafikiri niliongea kwamba msimu huu unakuja kitofauti zaidi na utakuwa ni mfumo tofauti as far as production is concerned. Tutatengeneza kipindi ambacho kina utofauti mkubwa sana na vipindi ambavyo tumevizoea kuvitengeneza. Kwa hiyo na ufuatiaji, niseme tu kwamba mfumo wa namna ya kuendesha kipindi utakuwa tofauti. Katika utafutaji wa washindani hatutofanya kama tulivyozoea. Hapo awali tulivyokuwa tunafanya kama kutoa zawadi na nini baada ya miaka 10. Natoa wito wangu kwa wadau wote wa Bongo Star Search wasiache kufuatilia. Ndio maana tunasema Bongo Star Search 2020 ni kubwa mpya na nusu. Basically mifumo mingi itabadilika kuhusiana na mifumo ya zawadi pia. Zawadi of course zitakuwepo, lakini mfumo utakuwa umebadilika tofauti na tulivyokuwa tumezoea miaka 10 nyingine iliyopita. Kwa hiyo hakuna sintofahamu. Lakini hii utaipata live bila chenga kuanzia tarehe 8 Novemba 2020. Yaani tunaanza kurusha vipindi kuanzia tarehe 8 Novemba 2020. Hiyo itakuwa inapitia kwenye kingamuzi chetu pendwa cha Star Times kwenye channel yao ya Swahili Channel kila Jumapili saa 3 usiku na vionjo kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 2:30. Tunaendelea kuwa na wadhamini wetu pendwa kabisa Star Times, na tutakuwa kwenye channel yao ya Swahili Channel. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru pia wenza wetu ambao ni Tarkets kuendelea kuwa nasi na kuhakikisha Tunafikisha ujumbe juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana na jamii kwa ujumla. Tunasema asanteni sana. Tumebarikiwa tena sana tena kuwa na TACAIDS kama wadhamini wetu wengine wakuu. Tutaendelea kuwa nao na tutazunguka nao na tutafikisha ujumbe kwa walengwa ambao ni vijana kujitambua kuhusu VVU na kupima ili waendelee kuishi. Hivyo napenda kutoa hamasa kwa vijana Tanzania nzima kujitokeza kwa wingi kwenye usahili wa Bongo Star Search popote tutakapokuwa, mikoa ambayo tumetangaza, ambayo ni Mbeya ambayo tutakuwa tarehe 19 Septemba. Tutaanza Mbeya, itakuwa ni ukumbi wa Dhamira Hall, inaitwa Dhamira Hall. Then Arusha itakuwa tarehe 26 Septemba, tutakuwa pale Point Zone Resort. Nafikiri wanaifahamu watu wa Arusha Point Zone Resort. Mwanza itakuwa ni tarehe 3 Oktoba, itakuwa Isamilo Hotel. Watu wa Mwanza wanaifahamu Isamilo Hotel. Dodoma itakuwa tarehe 10 mwezi wa 10, itakuwa Royal Village Hotel. Royal Village Hotel nafikiri inafahamika sana. Tutakuwa pale tarehe 10 Dodoma, mji mkuu. Then Dar es Salaam itakuwa tarehe 17 na 18, itakuwa Jumba la Makumbusho ya Taifa, hapo pale tulipofanyia mwaka jana. Kwa hiyo ni wasihi tu washiriki, watu wanataka kuonyesha vipaji vyao tofauti tofauti, wasisite kuja kushiriki BSS. Tunaanza rasmi na tuna majaji wapya na mambo ni makubwa na nusu. David, familia yetu sisi na Star Times tumefanya harusi, tulioana, ndoa itaisha baada ya miaka mingapi?
Hii ndoa ni ndefu sana ya Kikristo.
Tulioana sisi. Okay, sasa nimewatambulisha majaji lakini hawajaongea. Nataka wawasalimie, lakini kabla hawajaongea niwajulishe kwamba moja kati ya vionjo ambavyo nitawapa kabla mjaanza kuangalia kipindi, majaji watakuwa kila jaji atakuwa na timu yake na zitashindana. Kila jaji kuanzia sasa hivi atakuwa na timu yake na zitashindana vikali sana. Nafikiri hiyo itatosha kuwapa introduction, kipindi kitakuwa na tuseme na mvuto kiasi gani, kwa sababu kuanzia mwanzo hapa sisi sio marafiki, sisi tutakuwa na timu zetu kila mtu na timu yake ambayo zitashindana, na hayo mashindano jinsi tulivyopanga itakuwa very very exciting. Sasa niombe tu kuambia, niombe majaji wapya na wa zamani wawasalimie kidogo, mimi nishawasalimia. Christian Bella, please salimia wananchi.
Okay, na bwana, habari zenu ndugu zangu. Uko salama eh? Okay, nafikiri nina furaha sana kuwa kama judge ya BSS msimu huu wa mwaka 2020 season 11, right?
Yeah.
So nasikia furaha sana kwa sababu sisi ni watu ambao tunahitaji sana kusupport vijana ambao wana talent. So nafikiri safari hii mimi nitatoa ujumbe kwa watu watakao kuja kushiriki na wahitaji sana. Nafikiri wanajua kwamba King of the Best Melodies niko ndani ya nyumba. Kama unaamini kama una talent, jua kwamba lazima nitoe King of the Best Melodies au Queen of the Best Melodies mwaka huu. Niko pale kwa ajili ya kuwa support. Nitakuwa na nyie bega kwa bega kwenye timu yangu. Nafikiri ndio itakuwa timu itawafunika timu ya wenzangu wote. Nitahakikisha timu yangu itakuwa timu kali. Mimi mwenyewe nitakuwa na coach kabisa ili niwafunike majaji wenzangu. So natoa tu mwito kwa vijana wote ambao wana talent, ambao wanaamini kama wana talent, wasio na woga waje. Hata kuna vijana wengine pia hata season iliyopita labda kupata nafasi vizuri ya kupita, lakini labda wamerudi nyumbani wamefanya mazoezi, wana nafasi bado kuja kuomba kufanya maombi, si ndio madam?
Ndio.
Okay, sasa kwa hiyo vijana ambao wanaamini wana talent, sina nyingi ya kusema. Nataka tu waje. Christian Bella niko hapa kwa ajili yao. Tutatengeneza timu ambayo itafunika timu ya Ommy, timu ya Master J, timu ya Madam Rita. Tutatengeneza timu moja kubwa sana. Lazima king of, au queen of the best melodies apatikane. Alafu baada pale atakuwa msanii mkubwa mbele ya jamii. Lazima kieleweke mwaka huu. Asante sana, ni hayo tu.
Asante. Move here. Move hapa. Dimpoz. Sasa nimwombe Ommy Dimpoz awasalimie na atuambie ajinaji kidogo.
Mambo vipi jamani? Mna matatizo gani? Mbona muitikiaji?
Mwenzangu.
Sound inaingia kwenye kamera. Sound itaingia kwenye kamera.
Au sound itaingia kwenye kamera. Okay, anyway, nafikiri salamu ni kwa wale ambao wanatuangalia kupitia channel zenu, wazee wa content. Kikubwa zaidi nimefurahi sana kuwa mmoja wa majaji wapya wa Bongo Star Search ambayo mwaka huu imekuja na slogan ya kwamba mpya kubwa na nusu. Kwa hiyo na mimi nimefurahi sana kuwa part of the team na ni heshima kubwa kwa sababu kama unavyojua hii ni platform kubwa sana ambayo sisi wenyewe kabla hatujawa na majina wala hatujajua kama tutakuja kuwa kina Ommy Dimpoz ilikuwepo. Na pengine zamani zamani huko katika wale waliokuwa wanapanga misururu pengine tulikuwepo, sema tukufikia ile mpaka kuingia ndani. Tulikuwa wale waloliwaliwa huku nje. Naona kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu mimi kuungana na Chief Judge Madam Rita pamoja na ndugu na kaka yetu hapa Master J. Lakini pia vile vile kama unavyojua mimi nimepata bahati hii kwenye majaji wapya, tuko na ndugu yangu kutoka nchi moya Christian Bella Obama. Kwa hiyo kidogo nafikiri mimi mwenyewe cha kwanza nilivyoambiwa bwana Ommy, safari hii tunataka na wewe uwe moja kati ya majaji wetu, cha kwanza nilichoangalia kwanza wako kina nani. Kwa hiyo nilipojua tu kwamba kuna nini, kuna Bella ukiacha na Chief Judge na Master J, lakini pia mshereheshaji wetu Bwana Matege naye yupo. Kwa hiyo nikasema basi hiyo nzuri, nafikiri vibe itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo hicho ndo cha msingi zaidi, lakini kama unavyojua wanasema huu mfumo mpya utakuwa na team ambayo itakuwa team Master J, team Christian Bella, team Madam na mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunataka tulete mfumo mzuri ambao utakuwa wa kipekee na wa kitofauti. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kikubwa zaidi washiriki waje. Mimi mwenyewe najaribu sasa hivi kuanza kushtua shtua watu kina Dogo Dimpo wote, jamani njooni mje kushiriki. Umeona bwana? Kwa hiyo kikubwa zaidi ndio hicho, nashukuru sana na tuendelee kuwa pamoja. Mikoa ambayo imeshatangazwa kuanzia Mbeya, Arusha, Mwanza, Dodoma pamoja na Dar es Salaam wajiandae, tunakuja kuleta mabadiliko na pia vile vile tunakuja kuleta Bongo Star Search mpya kubwa na nusu.
Na nusu.
Asanteni sana.
Master, tafadhali sogea hapa kwenye tusalimie jamani, habari za Rombo.
Sasa vipi, kuna nini kipya? Nilijua hii ni kubwa na nusu, kumbe ndo yale yale. Tumeanza na majungu haya. Salamu alaikum wa Kristu, Bwana Yesu asifiwe. Mi sihitaji kuongea sana kwa sababu ni msimu wangu wa 11. Uwezo wangu unafahamika, kazi yangu inafahamika. Mi naomba tu nishukuru kamati kuu ya Benchmark 360 na wajumbe wote kwa kunichagua kuwa one of the judges kwenye BSS msimu huu wa 11. Nahakikisha kama kawaida nitafanya kazi kwa bidii, au sio? Na kwenye swala la utimu, hawa ni vijana, hawa ni wadogo zangu. Nyie mmeanza mziki, mimi ndo nimewapokea nyumbani, nimewalea. Kwa hiyo hamwezi kushinda kwenye timu, nyie ni wadogo sana. Sana sana mtanishinda kwenye pamba. Lakini kwenye kazi sidhani kama watanishinda. Kwa hiyo mimi na hakika ndo nitatoa washiriki ambao ndo wakali kuliko hao wengine wote. Hawana lolote, hawezi kunizidi, ni wanangu, ni watoto. Zaidi ya hapo naomba niseme tu kwamba washiriki wote waje. Huu ni msimu mpya. Kusema kweli, Benchmark 360 wamejipanga tofauti pamoja na Star Times. Wamejipanga tofauti. Mi format nimeiona ni tofauti na hiyo miaka mingine ya nyuma. Naomba waje kwa wingi. Kama mlivyoona tumeongeza majaji wawili ambao mimi nawaaminia. Okay? Ni wakali, wanafanya vizuri mpaka leo kwenye industry yetu, wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo ni watu ambao mimi naaminia sana kwamba wakifanya maamuzi au uchaguzi wote utakuwa ni uamuzi mzuri, kwa sababu wao wenyewe ni masuperstar na wao wenyewe ni vocalist bora. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, asanteni sana.
Indeed.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.